Wanatafuta kitu kinaitwa cheap popularity. Wanajaribu kutaka kukirejesha chama chao kiungwe mkono na wananchi, lakini mbinu wanayotumia imeshapitwa na wakati, kwa sababu wanatangaza mikutano ya kisiasa, sijui yani kuna vurugu fulani ambazo walikuwa wanazifanya miaka ya nyuma, wanaziplani wazirudishe tena. Wanaamini kwamba hizo vurugu zao ndo zinaweza zikafanya wananchi wakawakubali. Mimi nadhani tuwe wa kweli. Wananchi wanaona, wananchi wanajua mambo yanavyokwenda katika nchi yetu. Na mimi ninachofurahi ni kwamba uelewa wa wananchi wa Tanzania umekuwa ni mkubwa sana. Kwa hiyo ni ngumu sana kuwahadaa wananchi ukadhani na wahadaa, kumbe wao wanajua kinachoendelea. Wananchi wetu wanajua kinachoendelea kwenye mambo ya rasilimali za nchi, kwenye mambo ya amani yetu, umoja na mshikamano wetu. Wanajua kinachoendelea kwenye mambo ya mapinduzi matukufu ya Zanzibar, wanajua kinachoendelea kwenye mambo ya umoja wetu, kwenye mambo ya elimu zetu, kwenye mambo ya maji, kwenye mambo ya umeme, kwenye mambo ya barabara, usafiri wa anga na mambo kama hayo. Kwa hiyo mimi Chadema nachowashauri nadhani wajaribu kubuni mbinu nyingine ambayo inaweza ikawasaidia kuweza kutoka hapo walipo na kwenda sehemu nyingine. Kwa sababu hawako ndani ya bunge, ndani ya chama chao kuna mgogoro tena mkubwa. Na kinachosikitisha zaidi, yani Chadema wao bado wanapambana na rais aliyekuwepo kwa maana ya hayati Magufuli. Sasa siwaelewi wana ajenda gani, kwa sababu wanaendelea kumwataki wakati yeye hayupo. Sasa sijui kama ndo mbinu yao ya kisiasa, na sidhani kama wao wanaamini kwamba wakimwataki hayati Magufuli itawapa kuungwa mkono na wananchi. Sijui kwamba ndo mbinu yao hiyo, lakini mimi ninachojua ni kwamba wana wakati mgumu kama chama kuweza kukisimamisha chama kama Chadema tulivyokuwa tunaijua irejee kwenye ubora wake. Sidhani, kwa sababu waliokuwa wanaifanya Chadema iwe bora wengi hawapo. Dr. Slaa hayupo, kina Mashinji leo hawapo, wakina Halima Mdee, kina Esther Matiko ndio hao leo wanaonekana kama wachawi. Kwa hiyo ni sidhani kama Chadema wanavyojidanganya kwamba wanaweza karejea kwenye ubora wake sasa. Wanashindwa kujua kwamba CCM mfumo wake wa Chama cha Mapinduzi unaanzia kwenye ngazi ya tawi mpaka ngazi ya taifa, na namna walivyokijenga chama hicho sio kazi rahisi sana kupindua meza, kwamba Chadema waje wapindue meza mbele ya CCM. Anyway, kwa hiyo mimi ninavyojua ni kwamba Chadema wajaribu kuheshimu nchi. Sema kwamba Tanzania kuna wafungwa wa kisiasa, mimi binafsi siamini na wala sijawahi kuona wafungwa wa kisiasa. Na huko magerezani, kitu ambacho kinanisikitisha, Chadema baada ya kuzungumzia wafungwa kwa ujumla wake ama mahabusu kwa ujumla wake, wao wanazungumzia wanachama wao, halafu wanajiita kwamba wao ni chama cha siasa, kwa sababu chama cha siasa ni chama cha wote. Chama ni taasisi. Taasisi wajibu wake ni kutetea watu wote, weza ni wanachama wako ama sio wanachama wako. Kwa Chadema wao mimi wananisikitisha kusema kwamba wana wafungwa wa kisiasa ndani ya magereza wakati nchi yetu haijawahi kuwa na wafungwa wa kisiasa. Wanajaribu kuichafua nchi na taswira yetu makusudi. Lakini mimi nilishasema kwamba ni mwanaharakati huru. Wajibu wangu mimi nikiona kuna watu wanakwenda nje ya miiko yetu na misingi yetu, mimi naongea. Naongea kwa sababu pia katiba inaniruhusu niongee. Kwa hiyo nchi yetu haijawahi kuwa na wafungwa wa kisiasa au mahabusu wa kisiasa. Mimi ninachoshauri Chadema wajaribu kuangalia mapungufu na changamoto zinazokabili magereza yetu kwa ujumla wake.
Watanzania walioko magerezani wana haki zote za msingi, na kama chama chao wanafuatilia kwenye magereza, wanatembelea magerezani, basi wahakikishe kwamba watu wote walioko magerezani, sio wa Chadema tu, ambao wanadhani kwamba wana haki ya msingi ya kisheria, basi wawatetee wote. Sababu mimi ninavyojua ni kwamba kule magerezani kuna Watanzania, kuna raia wa Tanzania na pia kuna watu ambao sio raia wa Tanzania. Kwa hiyo wajibu wetu ni kuwatetea na kuwasemea kwa ujumla wake. Kwa Chadema wasije na hoja hiyo. Hoja hiyo ni hoja mfu ambayo haina maana. Sema kwamba tuna wafungwa wa kisiasa, mara sijui tuna kitu hichi. Kwa mujibu wa swali lako, mimi sidhani kama wana ajenda yao hiyo inaweza kuwabeba. Hata hizo vurugu zao walizozipanga, mimi nadhani nawashauri waachane na vurugu, kwa sababu nchi yetu inajengwa. Kama nchi inajengwa, waisupport serikali yetu kama ambavyo wameanza kuisupport, ifanikishe maendeleo ya nchi yetu. Hilo ndio swala kubwa sana. Kwa sababu ukianza kufanya mamikutano, watu wanafanya biashara zao, watu wanafanya kazi zao, kwa sababu unasema kwamba eti kufanya mkutano ni haki ya kikatiba, lakini kuwa kwenye katiba ni swala lingine, lakini pia kuheshimu vyombo vya dola ni swala lingine. Katiba ni wananchi, lakini katiba hiyo hiyo imewapa mamlaka vyombo vya dola kuangalia kwamba unapofanya jambo hili, je, litakuwa na tija ama litakuwa na hasara? Kwa hiyo wajaribu kuheshimu vyombo vya dola wakati wanaandama mikutano yao hayo. Wajaribu kuheshimu sheria, wajaribu kuheshimu katiba yetu na vitu kama hivyo. Lakini umeniuliza swala lingine ambalo linahusiana na Afrika kwa ujumla wake. Mimi ninachoweza kusema ni kwamba Waafrika bado hatuko huru sana. Wazungu waliingia Afrika wakiwa na ajenda nyingi sana, na walitumia udhaifu wa mababu zetu na wazee wetu kuweza kutujaza vichwani mwetu kwamba wao wana uwezo na akili kuliko watu weusi. Na wakati mwingine walichukua mpaka Waafrika wenzetu. Kwa mfano yule kijana aliyechukulia DRC Congo akapelekwa kwenye wanyama makumbusho, zile hifadhi za wanyama Marekani. Binadamu anafanywa kama mnyama na watu wanaenda kumwangalia, mwisho wa siku akata roho. Ukianza kuangalia tulipotoka kama Africans, hatukutendewa haki na waliojiita wazungu. Na viongozi wetu wa Kiafrika baada ya nchi hizi, pamoja na kwamba walijikomboa baadhi, sio wote, kwa sababu kulikuwa na wale watu wanaoamini na kuhusudu Afrika, kama kina Mwalimu, kina Lumumba, kina Kwame Nkrumah, wako kina Kaunda. Kulikuwa na watu ambao walikuwa wanaamini kwamba Waafrika tunaweza, lakini baada ya hao tukaja kupata viongozi pia ambao wao wanaamini kwamba bila Ulaya Afrika haiwezi kwenda. Hizi za Afrika hizi wangekubaliana kwamba kwa mfano Dangote, kwa mfano Bakhresa kwa Tanzania, labda Uganda napo kuna tajiri mmoja, si Afrika Kusini kuna matajiri fulani, Botswana, si wapi. Nadhani tujikite kwenye kuwasaidia zaidi matajiri wa Kiafrika waje wawekeze kwenye mataifa ya Afrika, kwa maana fedha yetu izunguke humu humu kwenye bara letu la Afrika, inaweza kutusaidia. Kwa maana kwamba tu namna gani tunaweza kumbeba Dangote ama Bakhresa wakaweza kuendeleza Afrika na kutuletea ajira Afrika. Lakini kitendo cha kuendelea kuamini kwamba wawekezaji muhimu wanatoka Ulaya, Marekani, China, wawekezaji kutoka Afrika hawawezi, tutaendelea kutawaliwa tuna wazungu mpaka dunia itaisha. Sababu wao wana uwezo kama hivyo, wanatengeneza ndege, magari, lakini mpaka leo karne hii ya 21 Afrika hatuna uwezo wa kutengeneza kitu chochote, lakini tuna wasomi kwa miaka yote hii karibu 60 ya uhuru wa mataifa yetu, hakuna msomi anayeweza kubuni chochote. Na kingine, wako Afrika vijana ambao wanaweza wakabuni gari, wakabuni vitu vingi tu vya msingi, umeme na vitu kama hivyo. Lakini sisi wa Afrika baada ya kuendeleza vipaji vile tunaua.
Tena wengine wanachukuliwa mpaka hatua. Yaani mtu amebuni gari. Kwa mfano niliona kijana mmoja amebuni gari Simiyu kule Geita, amekuja nayo mpaka Simiyu. Gari kabisa katengeneza yeye mwenyewe. Huyo huwezi kumuona anaendelezwa na serikali. Haipo. Serikali za Kiafrika ziangalii vipaji. Yaani wanaamini kipaji cha mzungu ndicho kipaji cha maana, lakini kipaji cha mtu mweusi sio kipaji cha maana. Kwa hiyo Afrika tunayo safari ndefu. Tunasomesha watu kwenye mambo ya afya, lakini mpaka leo hatuwezi kutengeneza hata Panadol. Tunasomesha watu kwenye mambo ya misitu, lakini hata toothpick ya meno hatuwezi kutengeneza. Sasa ni of course tuna safari ndefu sana kuweza kupiga hatua. Mimi si muumini wa wazungu, si muumini wa watu weupe. Kwa sababu kama ni kusoma tumeshasoma. Nadhani tubadilishe sasa kutoka kwenye elimu ya kukariri, elimu ya kutembea na cheti kwenye makaratasi, twende kwenye elimu inayoweza kumsaidia mtu. Kwamba anamaliza darasa la 7, anamaliza kidato cha 4 au cha 6, anamaliza chuo kikuu, aende akajitegemee mwenyewe, atengeneze kitu ama aanzishe mradi ambao unaweza kumpatia pesa akajitegemea mwenyewe. Tuondokane na elimu hizi za kukariri ambazo tuletewa na wazungu, alafu hao waliotufikishia sisi Afrika wao wakahama wakaja na elimu zingine za utafiti, za ufundi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo unakuta mtu anamaliza chuo kikuu hata kuandaa proposal kwa ajili ya kuanzisha mradi hawezi. Ndio elimu ambazo tuliletewa na wazungu. Kwa hiyo mimi ninachoweza kushauri, nafikiri Afrika tunatakiwa tuondoke huko, tujue kwamba tuna Tanzanite. Tanzanite inatumika kwenye mambo gani? Tuna dhahabu inatumika kwenye mambo gani? Tuna maji, tuyatumie vipi wananchi wetu waondokane na adha ya maji? Tuna umeme, mabwawa ya umeme haya, tuna maziwa, tuna mito. Wananchi wetu bado wana mapungufu ya umeme. Tutoke hapa sasa, tufanye nini ili wananchi wetu waweze kuondokana na hayo mambo? Na wanasiasa wetu pia waache kuamini kwamba bila wazungu hatuwezi kwenda. Sababu moja tatizo.